Bwana. Amen, amen. Kama unajua una pumzi ambayo Mungu amekukabidhi, simama ili tuweze kumsifu Mungu. Basi karibu sana waimbaji kwa kutuingiza kwenye kipindi cha sifa na maabudu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Naomba kanisa mzima tusimame ili tuende na kipindi cha sifa na maabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lua, lua, lua. Lua, lua, lua. Shangilia, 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 shangilia.
Mungu wetu. Ndugu yangu mpendwa, tunakupa dakika moja tu ya kutafakari makuu na maishara ambayo Mungu anazidi kukutendea. Tambua ni wangapi walitamani wafike siku ya leo, lakini hawajapata kibali. Jiulize wewe ni nani? Haujamlipa Mungu fedha wala dhahabu, lakini uko mahali hapa. Tunakupa dakika moja tu ya kutafakari makuu na maishara ambayo Mungu anazidi kukutendea usiku kama vile mchana.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Wakisema ya kwamba wastahili, wastahili. Nasi mchana wa leo tunasema ya kwamba wastahili, wastahili, wastahili heshima, wastahili mamlaka, wastahili utukufu. Sema nasi, sema nasi Yahweh. Watosha, watosha ndani ya kanisa, watosha ndani ya familia zetu, watosha Yesu, watosha kamanda wa vita, watosha jemedari, watosha simba wa kabila wa Yuda. Asante Yesu, wewe ndiyo kimbilio letu na msaada wa karibu. Asante Yahweh, asante kamanda wa vita.
Tunakuinua tena jioni ya leo, tunakusifu Bwana wa majeshi, tunakupenda Bwana, utukufu na heshima vyote ni vyako Yesu.
Pokea sifa za midomo yetu. Asante Yesu, asante Yesu,
Ni nani atalinganishwa na wewe Bwana? Ni nani atasimama tena mbele zako Yesu?
asante Yesu, asante Yesu,
Haleluya! Unastahili Bwana, unastahili Yesu, unatosha, unaenea. Neema yako inatutosha Bwana, fadhili zako ni za ajabu Baba, unazidi kutushangaza usiku kama vile mchana Yesu, usiku kama vile mchana tunaona wema wako Yesu.
asante Yesu,
Hakika wewe ni Baba, hakika wewe ni Baba. Tumekuita, umetuonekania Yesu. Asante Bwana wa majeshi, asante kamanda wa vita.
asante Yesu, asante Yesu.
Tunakuinua tena jioni ya leo, tunasema asante.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Basi waimbaji, Mungu awabariki. Tunaweza tukaketi. Haleluya, amen, amen. Furaha ipo. Basi tuna tangazo fupi tu kuhusiana na choo. Choo zetu ziko hapa mbele tu, kupita kwenye mlango. Kuna choo za wanawake ziko hapa na choo ya wanaume ukigeuka kule, ukienda hivi kuko choo ya wanaume huko. Na kama utakuwa na swali utauliza shemasi, atakufikisha huko. Amen, amen. Tafadhali sana wale wazazi, tuchunge watoto wetu kwa ajili ya kupita pita ndani ya ibada. Amen, amen. Na pale nje mtu yoyote asikae pale, maana kama unahitaji kubadilisha mtoto kwenye choo, kuko sehemu za kubadilisha, kuna kitanda. Amen, amen. Hiyo sehemu sio choo. Amen, amen. Amen. Basi ni muda mzuri wa kwenda kufahamiana. Amen. Ni muda mzuri wa kwenda kukaribishana. Tunajua tuna wageni siku ya leo. Amen, amen. Tuna wageni wengi tena wazuri sana. Amen. Tena wa thamani. Basi tutakwenda kusimamisha kwanza wale ambao ni wageni ambao wanaishi hapa kwenye mji wa Omaha, ambao ndio mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, ama umechukua muda mwingi haujashiriki na sisi. Tutakwenda mahali hapa. Haleluya. Amen, amen. Nitahitaji microphone maana kuna wengine tumeshawasahau majina. Amen. Watakwenda kutuambia majina yao na wapi wametoka. Amen, amen. Saidia microphone huko mbele, huko nyuma. Haleluya. Tutakwenda mahali hapa. Kama ndio mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, utasimama ili kanisa iende kukupokea. Amen. Tuna umoja. Amen. Basi karibu sana kwa kujitambulisha majina na wapi umetokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu mweza yote kwa kunifikisha mahali hapa leo, kwa kuniwezesha nifike hapa. Ni siku mingi sijaonekana kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, lakini Mungu ameniwezesha tena nimerudi katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen, amen.
Nina mengi ya kuongea, lakini nimesema sifa na shukurani zirudi kwa Bwana kwa kunifikisha.
Amen, amen. Asante sana. Tunajua wageni tulio nao. Najua pastor atakuwa na muda wake wa kujitambulisha. Amena.
Lakini tutamsimamisha tu apepee na wale aliokuja nao. Haleluya! Najua tutakwenda kufahamiana zaidi wakati atapanda mahali hapa. Amena. Maana ana muda wake mwingi tu. Haleluya! Basi wenyeji tusimame, wageni watakaa ili tuweze kuwapokea wageni wetu. Amen, amena. Wenyeji tusimame, wenyeji tusimame ili tuweze kuwapokea wageni. Tutaomba wimbo mmoja mfupi kwa ajili ya kwenda kukaribisha wageni. Na usikae kwenye kiti, tembea ili usalimie wageni. Amena. Tembea kanisani nzima ili uweze kusalimia wageni. Basi tupatie wimbo mfupi kwa ajili ya kukaribisha wageni. Toma, tupatie wimbo. Asante. Amen, amen. Alafu watafuatia kwaya Wokovu kwa nyimbo. Karibu sana kwaya Msingi kwa kutupatia wimbo mmoja.
Yesu asifiwe. Basi wakati kwaya wokovu watakuwa wanaimba, kwa yule ambaye alikuja na cha kumi yake anaweza akatoa kikapu hiki na hiki namba 2 ni kwa ajili ya cha kumi. Amen, amen. Kwa wale ambao walikuja na cha kumi, tunaweza tukaendelea kutoa cha kumi. Asante sana.
Moja. Amena. Amena. Alafu wanamalizia anasema utaletaje mtu kwa Yesu kama hatuachi dhambi? Si ni kweli? Haleluya. Amena, amena. Basi ni muda wa kwenda kusikiliza wageni wetu. Amena. Maana tuliwasubiria kwa hamu sana, karibuni mwezi mzima, nasema ni lazima. Amena. Basi karibuni sana wageni kwa nyimbo mbili, na Mungu awabariki.
Atakwenda kutuongoza kwa kipindi hiki cha nyimbo cha watu wote. Karibu sana Dapenina. Karibu sana, nimekuona huko nyuma. Karibu sana. Haleluya. Tunahitaji wapiga ngoma wafike mbele kwa ajili ya kusaidiana. Pendo ziko hapa. Haleluya.